Mtazamaji wa S500 TV, tupo maeneo ya Ngarash hapa Arusha katika mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa ambaye alizaliwa mwaka 1953 na amefariki 2024, taifa likiwa katika maombolezo ya nchi nzima ya kukumbuka kile ambacho amekifanya Edward Ngoyai Lowassa. Hapa ni kutokea maeneo ya nyumbani kwake kabisa, maeneo ya Ngarash, nyumbani kwake huku Monduli, na nikwambie, taka tukuoneshe mandhari nzima ya maeneo haya ya Monduli na hasa hapa eneo ya msibani, kujua namna taratibu zilivyowekwa pamoja na utaratibu wa kumpumzisha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa. Endelea kuwa nasi uone kile ambacho kinaendelea maeneo haya kutokea nyumbani kwake hapa Ngarash. Mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza, tutakupitisha maeneo ya msibani hapa kujua kile ambacho kinaendelea na mandhari ya maeneo haya ya msibani, na hapo ni eneo la nje la maeneo haya ya msiba, nje ya nyumba ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa, na ambavyo unaona jeshi la wananchi wa Tanzania likiweza kuwasili maeneo haya ya msibani, lakini pia unaona the way jeshi lilivyochukua nafasi kubwa sana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na ambavyo unaweza kutazama watu wakiendelea kumiminika maeneo haya ya msiba, nikiwa ni wakitokea maeneo mbalimbali kama ambavyo unaweza kutazama shwari, watu ni wengi kweli kweli ambao wameanza kumiminika maeneo haya msibani kuja kuomboleza msiba wa ndugu yao, kaka yao, mpendwa wao, mjomba wao, baba yao, maeneo ya hapa Ngarash nyumbani kwake Monduli, marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Watu ni wengi ambao wameendelea kumiminika maeneo haya ya msibani ambavyo unaweza kutazama.
Yaani mliambiwa kwamba sasa iko hivi, ukimaliza pale.
Bwana mtazamaji, hapa ni getini pa kuingilia msibani kwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa, na ambavyo unaweza kutazama tayari mapema asubuhi na watu wameanza kumiminika kwa wingi maeneo haya ya msibani na taratibu zingine zikiendelea. Ni mapema kabisa kama ambavyo unaweza kutazama watu mbalimbali wakianza kuwasili, wengine wakitokea Dar es Salaam pamoja na wanafamilia ambao wao waliwasili tangu jana, pamoja na watu wengine ambao waliwahi kwenda kutengeneza taratibu zote za mazishi. Na unaweza kutazama tayari ni mapema na asubuhi na watu wameanza kujongea maeneo haya ya msibani kupata taratibu zingine za chai na vitu vingine. So ni kutokea hapa Ngarash, unaweza kutazama the way setup maeneo haya kiweza kuwa safi kabisa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, waziri mkuu wetu wa zamani mstaafu Edward Ngoyai Lowassa.
Sasa haya mambo haya turushe bana, tushazeeka, umri wa kurushwa ushapita.
Unataka kurushwa? Unataka kurushwa? Sasa hivi atakuwa fanya nini?
Kweli nianze kuonekana onekana kwenye TV umri huu?
Kweli ndugu yangu, unataka dunia ikuone?
Inaweza kutazama, hiyo ndio sehemu maalum ambayo imeandaliwa na wanafamilia kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wamefika maeneo haya ya Ngara, nyumbani kwake Monduli. Alikuwa waziri wa zamani, mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa kuweza kutoa heshima za mazishi pamoja na kusaini kitabu maalum ambacho kimeandaliwa na wanafamilia kwa kila ambaye amefika maeneo haya kuweza kutunza kumbukumbu.
Jicho la Tanzania umechukua? Jicho la Tanzania umechukua bwana.
Unataka kusemaje?
Ah, nitaongea baadaye. Nitaongea baadaye.
Ah, poa, haina shida.
Umeiona jicho la Tanzania?
Nimeliona.
Umeliona?
Mama Samia.
Sasa haya mambo haya. Siturushe bana.
Unataka kurushwa? Unataka kurushwa?
Umri wa kurushwa ushapita.
Sasa hivi atakuwa fanya nini?
Nianze kuonekana kwenye TV umri.
Kweli ndugu yangu. Unataka dunia ikuone?
Maliza tu hapo familia.